Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Labda timu ya D1 Umoja kupoteza mchezo aidha kubaki kwenye makundi ni hatua ambayo shirikisho wanaweza wakawa labda walitengeneza. Shirikisho unahisi labda walihusikaje kwenye swala nzima la D1 kubaki kwenye makundi?
Asante sana kwa kuuliza swali kama na hilo. Mimi naweza nikasema eti shirikisho limechangia kufuatana na nini? Vurugo kwanza walioleta kule wakaongezea Lanzmeni mwenyewe, yeye mwenyewe hata kwa macho anakuaga naelezea watu D1 haiwezi katoboa, mimi nipo ndani, haiwezi katoboa.
Bendera gani?
Huu kibendera mwenye alikuwa upande nani, upande wa pili ya huu kama ndo kama Audrey wa kwao Yani yule kufatana hata watu wenye walikuwa hapa kwenye mchezo, kosa zenye zimefanyika, yani mapema tu ilikuwa mechi D1 afuzu aendelee mbeleni.
Audrey. Audrey. Yani unahisi labda dakika zote 90 za mchezo mliperform ambavyo vingewasababishia nyie kuendelea na haya mashindano ya watoto wadogo championship?
Ya mambo ni mengi ndugu yangu, yani hatuwezi tukatoa yote. Hatuwezi tukayatoa yote kufatana na nini? Maandalizi huyu Bilombe akiwa anaandaa kitu. Yani jicho la kwanza inakuaga kumtupia kwenye D1 yupo. Ndo anaanzaka kwanza kutupa kule, akitupa jicho basi. Yani akishamalizana na D1 hapa yeye mwenyewe alikuwa anajua tungepita tu basi yangesha.
Yes, nimeshuhudia binafsi ndani ya dakika 90 mchezaji ambaye ni uzi nambari 5 Mayunga alikosa nafasi mbili za wazi kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili. Na hilo unalizungumziaje? Kuna labda refari au aidha kibendera aliyehusika kumfanya yeye kukosa zile nafasi?
Ya naweza nikasema kufatana na kibendera wa upande wa pili kule, ingekuwa eti ndo alikuwa huku mara moja, yani hapo tungekuwa tumeshaanza sema mambo mengine kwa sasa hivi kwa Makabe. Lakini huyu mwenyewe ndo alikuwa mchezaji wa 12 wa Makabe.
Sasa kuhusiana labda na hii ligi ambayo mlionyesha mmecheza mechi zote tatu kwenye group stage lakini bila kupata pointi tatu. Tukiachana na mechi ambayo ni ya Makabe, lakini pia mechi ya Barakamosa ambayo ilikuwa ni mechi ya pili na mechi ya kwanza ya Asku, na yenyewe unahisi labda tatizo lilitoka wapi mpaka mkazikosa pointi tatu za muhimu?
Ya mechi ya Asku ilikuwa ngumu kwetu, yani hatuwezi tukaficha kabisa. Mache kabisa yenye ilikuwa imetusumbua akili sana ilikuwa ya Asku. Hizi zote mbili hapa haikuwa eti tukae chini eti mambo yawe mengi kichwani, hamna. Ndo tumesema eti mechi ya Asku ilikuwa vizuri na Asku imefika golini kwetu sana kuzidi timu zote zenye tumecheza nazo.
Yes, tuingie moja kwa moja. Nimeshuhudia hapa Makabe walikuwa bado mzani unasoma 0-0, lakini pia mashabiki walikuwa wanasikika pembeni wa timu ya Jashe Bilombe wakisema kwamba wakishabikia Makabe kwa asilimia kubwa zaidi. Kitu kile kilikuingiaje moyoni? Lakini pia jina la HUSSEIN lilikuwa linatamkwa na mashabiki wale wa timu pinzani.
Ya kufatana na hao timu ya Emo ya Basongani tunaweza tukaongezea hivyo. Ni timu nyinyi wenyewe mnajionea. Mnajionea mechi kama ile ya nani ya yeye na nani na ABE. Mpira golikipa aliseta mwenyewe, hakuwa na mtu, lakini filimbi ililia. Lakini vituko vimekuja hapa kwa Makabe. Yani tunaangalia sasa mechi ya wenzetu na ya kwetu. Mbona kila siku inakuaga tofauti? Yani inamaanisha shirikisho mzima wote ni wapumbavu, wasenge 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 kweli.
Hao ni shirikisho. Kitu gani ambacho labda kinasababisha ukawaita wasenge?
Wasenge kivipi? Uwaga kitu kila siku wakiwaelezea bana, huu mtu ananyongewa, huu mtu ananyongewa. Yani kama akili zenu hazigeuki, yani nyinyi wote ni wasenge.
Ligi iliyopita nilishuhudia fainali ya round 4 ya Kasako Media ambayo mlinyang'anywa fainali na timu ya Alliance. Ulihisi labda shirikisho na wenyewe walihusika kwenye fainali mpaka mkanyang'anywa?
Ya tunaweza tukasema hadi kwenye final mambo yalikuwa mengi. Naweza nikasemaje? Mshika kibendera tena hiyo hiyo hali tena. Wenye walishika kibendera nusu finali tena waje kupiga nani filimbi nani final. Hata watu wenye akili. Twende wapi sasa?
Hamna, sheria inakubali kwamba refari mmoja anaweza akapiga nusu fainali na akapiga na fainali.
Sio mshika kibendera.
Hivyo kikosi ambacho kinafanya vizuri kulingana na level na kiwango cha mchezo.
Sasa twende polepole. Level ya yani nani ule nani mshika kibendera. Yeye mwenyewe ameharibu mechi ya kwanza. Tena mnamshikilia huyo huyo aende upande wa pili, tena aende kupiga kwenye final. Na hapo kwenye final ndo kunahitajika watu wenye akili. Kwa nini sasa hadi kwa sasa sisi tunakuaga najiuliza, kwa nini wale marefari wazuri hawakuagi na waweka kwenye mechi za D1?
Akina nani kama marefari wazuri unaoona kwa mtazamo wako?
Kuna refari udogo wa Kirundi hapa kama Melansi. Yaani kuna ule dogo, kuna huyu Alexi, kuna nani mwingine? Kuna mwingine dogo ameshaviacha, alikuwa bonge hivi, alikuwa anaishi Mwaliansi hivi.
Anaishi
Anaishi ka. Yaani wale kuwaweka kwenye mechi ya D1. Hata dawa kwetu sisi hatuwezi tukaweka hata dawa.
Lakini mulifika finali round 4 ya ligi ya Kasako Media. Unahisi labda mungechukua finali, marefari ungewaita bado ni wajinga?
Sawa kabisa. Anayeitwa mjinga ni yule mwenye ana, yani kelele uwanja unapiga kila saa ndo anaitwa mjinga. Lakini kwa nini mechi zote D1 akicheza na akifunga hatukwagi nasikia malalamiko eti kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi? Yani inamaanisha walitaka wapime marefari. Wale marefari waliopimwa mara moja hivyo wakafanya nini? Wakaendeleza mechi vizuri.
Yes, D1 sasa hivi kwa performance ambayo wanaonyesha, unahisi ni timu ya ngapi kwa mazingira hapa kambini Nyarugusu ndani ya ligi hizi 4-5 ambazo zimepita hivi karibuni?
Ya performance ya timu hauwezi ukaiweka na ameangukia kwenye hatua ya makundi. Yani na sisi hivyo hivyo tumeteremuka nao mara moja.
Ningetaka labda waambie mashabiki wa timu ya D1 ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Marechal TV kitu kimoja ambacho cha kuwajenga zaidi.
Ya naweza nikasema eti mashabiki watulie, watulie. Hichi ni kitu chenye kilikuwa kimeandaliwa na kimefika mwisho wake. Tusiumizane, tukae kimya na tukae na amani katika mpira. Basi tu.
Maneno ya HUSSEIN Benchere bora unaweza kumuita Lunyoko, lakini pia ni mtu ambaye anaipenda zaidi timu ya D1 kwa dhati. Mimi ni Captain El Milagroso, memorize nyuma ya kamera, like, comment, share, subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata hizi update zetu ambazo zinajiri kila siku, ambayo tunakuletea michezo na burudani. Bye.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.